Tukisonga mbele, maafisa wa polisi wanamzuilia mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 30 kwa madai ya kumuua bibi yake na kumjeruhi vibaya babu yake. Kwa mujibu wa chifu wa eneo hilo Joseph Nyaga, mshukiwa huyo anayefahamika kama Daniel Gitonga anasemekana kuwashambulia kwa kisu Wamae Njenga na mkewe Jones Wamae kwa sababu zisizojulikana na baadaye kutoroka. Inasemekana majirani walisikia kelele za kijana huyo kutoka nyumbani kwa wazee hao, ila wakapuuza, kwani ilikuwa kawaida yake anaporudi nyumbani akiwa mlevi. Miriam Nditi na maelezo zaidi.
Leo asubuhi muda wa saa 2 hivi, kuna mmojawapo wa wanakijiji ambaye alinipigia simu akaniambia kuna jambo ambalo lilikuwa imetendeka upande huu wa Rung'ang'a, ambapo ni mmojawapo wa vijiji ambavyo vimeunda Nembuli sub-location.
Kwa mujibu wa chifu wa eneo hilo Joseph Nyaga, mshukiwa huyo anayefahamika kama Daniel Gitonga anasemekana kuwashambulia kwa kisu Wamae Njenga na mkewe Jones Wamae kwa sababu zisizojulikana na baadaye kutoroka.
Nilichukua hatua kwa haraka, nikakuja mahali hapa, na jambo ambalo nilishuhudia ni jambo ambalo halikunifurahisha. Mzee wa hii boma ambaye anaitwa Wamae Njenga pamoja na bibi yake ambaye anaitwa Jones Kiringa Wamae walivamiwa usiku, na kwa bahati mbaya Jones Kiringa Wamae akauliwa, lakini Wamae alikuwa ameuliwa, lakini alikuwa na majeraha kwa mwili wake wote. Inaonekana ni kama alikuwa amedungwadungwa na kisu.
Nyaga alisema mshukiwa huyo hakuwa akiishi pamoja na wazee hao kutokana na kutokubaliana na tabia zake, na aliingia kupitia dirisha ambalo lilikuwa wazi na kutekeleza unyama huo.
Okay, ile kitu ambayo nimepata, yule kijana alikuwa analala ile nyumba moja na pamoja na huyo babu yake na huyo shosho yake. Mwishowe ni kama walikosana, akapatiwa nyumba ingine ambayo ilikuwa ya kijana wa hii boma ambaye aliaga kitambo. Hiyo ndio kitu ambayo nimesikia. Babu hata niliingizwa kwa nyumba nikaonyeshwa mahali ambapo kijana alikuwa analala, but in the recent days alikuwa ametoka kwa hiyo nyumba, alikuwa analala nyumba nyingine.
Wanafamilia waligundua kitendo hicho Jumanne asubuhi wakati mmoja wao alienda kuwabishia wazee hao mlango. Kwa sasa Wamae anauguza majeraha katika hospitali ya daraja la tano ya Embu ambako alikimbizwa na wanafamilia huku mwili wa mkewe ukipelekwa katika hifadhi ya maiti.
Tuliamuka asubuhi tukaingia kwa geti yake tukakuta imefungwa, imefunguliwa. Alafu tukaenda tukabisha mlango. Mzee wa hiyo boma akatuambia tujaribu sana, amepigwa na wakora usiku, apelekwe hospitali. Alikuwa amedungwa sana na visu. Alafu tukamuuliza naye mama yetu ako wapi? Akatuambia walimuua, ako huko nyumbani. Watu wale wazuri walimpeleka hospitali, alafu tukaingia kwa nyumba tukakuta mama yetu amesha kufa, alafu serikali ikakuja ikashughulika akapelekwa mochari.
Aidha, Rose Jacqueline ambaye ni mkazi wa eneo hilo amewaomba vijana wanapokumbwa na matatizo wazungumze ili wapate kusaidika.
Kwa majina naitwa Rose Jacqueline Kagendo Jiro. Mimi ni mkaaji wa area hii. Yangu ni kuongea machache kuhusu wana youth na wengine. Ningeweza kuomba watu, kama umekosewa ama kama uko na kitu inakuudhi ndani ya roho yako, be open, ujiongee uweze kusaidika.
Nikiripotia runinga ya Boss, naitwa Miriam Nditi.